Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna kasumba imeingia mjini, wadada mjini wameonekana kupenda magari aina ya G-Wagon. G-Wagon ni magari ya kifahari ambayo thamani yake na range kwenye milioni 600, 700, 800, ambapo tunaona kila mdada mjini ameonekana akipendezwa na gari hilo. Sasa hoja imeibuka tena ni kwamba kitu hiki ambacho kimeweza kutokea ni kwamba huyu mwanadada Mange Kimambi ndiye ameweza kufanya mpaka wadada wengi wa mjini kuwa na haya magari na kuyapenda haya magari, ambapo tunaona kipindi cha Valentine mwaka huu tunaona Nandy ameweza kujizawadia gari aina ya G-Wagon ambapo anasema kwamba gari hiyo ina thamani ya shilingi 800, milioni 800 za Kitanzania, hapo na pamoja na ushuru, ila bila ushuru ni milioni 700. Sasa basi ni kwamba hoja imeibuka. Karima Story anasema kwamba Mange Kimambi ndiye amewafanya wadada wengi mjini au sio bwana kutaka kuwa na magari hayo ya kifahari. Lakini pia ukiachilia mbali na Nandy tunaona mwanadada Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto amezawadiwa gari aina ya G-Wagon kutoka kwa Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa Wydad kule nchini Morocco. Amemzawadia Hamisa Mobeto gari aina ya G-Wagon. Huyo ameingia kwenye listi ya wadada ambao wanamiliki magari hayo hapa town. Sasa Karima Story anasema kwamba wala hata wasikuchanganye kwa sababu wadada wengi mjini wanamuiga Mange Kimambi. Kwanza sio magari ya kike, ni magari ya kiume, au sio? Na ile gari kwanza ni ya kifahari sana. Alafu kingine ni kwamba yale yametengenezwa kwa ajili ya wanaume, na wadada watafute magari mengine kwa sababu gari hiyo kiukweli haiendani na mtoto wa kike. Bora watafute kitu kingine ambacho
Tumetoka kliniki hapa na mama Mchaga.
babake kumamake wala, yani mambo gani yanatokea haya kumamake,
Haya, huyo. Milioni 18.
ambapo tunaona Karima Story anasema kwamba wadada wengi mjini wanamuiga Mange Kimambi, au sio? Wanamuiga Mange Kimambi na wala hawana lolote, lakini hawajui kwamba hiyo gari ni ya kiume, au sio bwana? Ni ya kiume. Sasa alikuwa anahojiwa na kusema kwamba wadada wengine watafute tu magari mengine kwa sababu hilo gari kiukweli haliendani kabisa na mtoto wa kike. Na Karima Story amefunguka vitu vingi sana ambavyo vingine nisingeweza kuviweka hapa. Sasa kutokana na hoja hiyo kwamba Mange Kimambi ndiye amesababisha mpaka wadada wengi wa mjini kutaka G-Wagon, maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja anasema imekaa kiume kweli japo sina, yani kweli imekaa kiume, da nimemisi Mange sana. Mwingine akasema kwamba naenda Twitter amejaa tele, unizidi mimi, nimemisi sana na Twitter yangu haifunguki hata VPN zinagoma. Mmoja anasema kwamba ila mmemisi Mange Instagram, Ramadhani Karim, ila Kali alivyo serious sasa, alivyo serious. Mwingine akasema kwamba wivu mbaya sana kwa Rezma Mubaraka ndugu zangu, au sio? Kwa Rezma Mubaraka. Mwingine akasema wewe tafuta hela, ukiwa na hela hakuna kitu cha mwanaume. Mwingine akasema kwani ni dhambi watu kutaka mambo mazuri, nyie mpoje? Bado Nifa kaeni kwa kutulia, G-Wagon is coming. Manake Nifa naye pia anakuja na gari hiyo hiyo ya G-Wagon. Mwingine akasema kwamba ila jamani, ukiwa Mbeya kuna kazi unajikuta huko kila mahali waongea tu, wanaipenda sababu ni ya bei, so kila mtu anataka aonekane ana pesa kwa sababu maintenance yake ndugu yangu sio mchezo. Utaweza kuishi na nyoka ndani? Swali linakuja hilo. Aende Njombe tu kwa Wakinga. Sasa gari ya milioni 160 nayo mpaka nyoka, kwa mtu unatafutaje hela? Da, mshukuru Mungu kama imekupa huo uwezo kumiliki hiyo 160. Ehe, mwingine akasema ila we kale na kupendeze, umewakomoa wehu hao kushindana na magari. Mwingine sema G-Wagon ni nomino ya G Walawala na G Nako, koma ni capital letter. Mwingine akasema kwamba sio Nandy pekee wa kuulizwa, wako wengi mno. Hivi Kari na Tulia Ackson ni ndugu? Mwingine sema Mange kanunua 0 kilomita. Licho Dangu alisema lakini kuwa binafsi anauza unga wa ngano lakini au sio? Ehe, akisema unga wa ngano, subiri utafutwe na uambiwe ulete ushahidi kama hujaishia Segerea. Ndio anatumiwa na Kuna siri zinavujishwa hapa ndugu mpenzi mtazamaji. Wasanii bwana inasemekana wanauza ngada bana. Tuachane na hizo biashara. Ehe, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana kumiliki kwanza gari, wengine wanasema kwamba pengine labda wasanii wanafanya biashara ambazo sio rasmi, yani illegal business, na kimsingi hairuhusiwi kisheria kufanya hizo biashara. Na tunaona kulikuwepo na uvumi kwamba wasanii wanatumiwa sana na viongozi. Lakini sasa hizo story wala sio kipaumbele changu hapa Mkubwa Media, kwa sababu nikitazama ni kwamba wasanii wanaingiza hela nyingi sana kupitia platform, kwa mfano Audiomack, Spotify. Kwa hiyo wala sidhani kama kuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini ndio hivyo tena. Vitu vingine bwana tunafunika kombe, mwanadamu anapita. Ila maskini kwa makasiriko haya, wewe una aina gani ya gari dada yangu? Kama ni nyoka tu na mimi wanipe moja nilale naye, kwani shida iko wapi? Kwa hiyo Davido kamuiga Mange, au sio? Ehe, mwingine akasema kwamba kuhusiana na hii issue akisema kwamba kuna kamuda huwa unaongea vipointi, watusaidie hela watapataje kazi tupate hela na sisi. Maana yake ni kwamba wengine wanatamani kupata hela, lakini kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba wengine wanashindwa kuelewa hela zinapatikana wapi. Mwingine akasema kwamba ila maisha mazuri sana. Mwingine akasema nitakuzawadia G Wagon, au sio? Ukiachilia mbali na hivyo, kuna comment inasema kwamba Nandy atuambie pesa anazitoa wapi? Anazitoa wapi? Kwa sababu wengi wanajiuliza imekuwaje kuwaje mpaka akamiliki pesa nyingi kiasi hicho. Kwa sababu G-Wagon bana sio mchezo. Sasa kwa bahati mbaya sana Mange Kimambi gari yake ni G-Wagon, lakini kwa bahati mbaya Instagram yake imefungwa. Imefungwa na Meta wenyewe kwa sababu ya namna moja ama nyingine. Lakini sasa kuna uvumi unaendelea. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Mange Kimambi ndiyo sababu kubwa ambayo Karima Story ameweza kutuambia kwamba wengi wamemwiga Mange Kimambi kwa sababu alikuwa anamiliki hiyo G-Wagon. Lakini sasa kuna hoja ambazo zimeibuka na wakati tunakusomea comment za mashabiki kuhusiana na pesa wapi anazitoa Nandy pamoja na Billnass mpaka wanamiliki gari hilo la kifahari. Sio mchezo mjini, mambo ni mengi. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.